Miti.
Mm.
Saa 2 nakunywa hiyo dawa ya uji.
Mm.
Saa 3 usiku nakunywa
Mm.
hii hapa kopo hii hapa.
Mm. Mm. Miaka ambayo wewe una hakika nayo umekula ARV ni miaka mingapi ambao una uhakika kabisa hii ulitumia kwa uadilifu?
Kuanzia 2013 nilitumia vizuri.
Mm. Tumia vizuri. Changamoto gani ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto tu ni baadhi ya maumbile kubadilika.
Maumbile kubadilika.
Miguu imekuwa membamba.
Mm. Kingine?
Kingine sijakiona.
Mm-hmm.
Kuongezeka manyama nyama.
Mm.
Manyama shingoni.
Na walikusaidiaje wakati huu?
Hamna.
Hakuna.
Hamna, nimekwambia tu ni changamoto ya dawa.
Mm.
Na mishipa ilikuwa mingi.
Mm-hmm. Ya mikononi
Na miguu.
na miguuni, yaani miguu inakuwa membamba, unavimba vimba ovyo, ni changamoto ya dawa.
Na mishipa mingi.
Kitu gani kwako kilikuwa kero katika matumizi ya hizo dawa?
Ile tu usumbufu wa kila siku kunywa dawa.
Na usumbufu wa kila siku kunywa dawa. Mm. Nini unaweza kuniambia baada ya kuniona? Kitu gani unaweza kuniambia baada ya kuniona? Si ndio unaniona au ulikuwa ushaniona kwenye tumekutana uso kwa uso au tunakutana kwenye mitandao tu?
Nilikuja hapa mara ya kwanza.
Mm-hmm. Baada ya kutumia dawa ndio kitu gani utaunaniambia?
Wakati ndio mara ya kwanza. Matumaini nimeyaona, ndio maana nimerudi.
Mm-hmm. Nisikilize ili unijibu vizuri. Ninachosema, kuna kitu gani unataka kuniambia baada ya mimi
Baada ya kukuona. Hii nimeona.
ambacho labda kilikuwa kina tatiza au kuna swali ambalo ulikuwa unataka, unajua nikikutana na Msigwa nitamuuliza A, B, C.
Hapana. Mimi ni swala la vipimo tu.
Mm. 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 Ni mafanikio gani umeyapata kwa muda ambao umetumia dawa yetu mpaka leo tunaonana na mimi?
Ni swala baridi limekwisha. Nilikuwa nasikia baridi.
Nini?
Baridi.
Baridi.
Nilikuwa nasikia baridi sana. Kwa siwezi kuoga maji ya baridi.
Ulikuwa huwezi kuoga maji ya baridi.
Kwa najifunika blanketi hata iwe namna gani.
Mm. Na miguu yako imekuwaje?
Miguu ina nafuu sema kwa sababu ya safari ya mbali ndio maana imejaa.
Mm. Mm.
Lakini nafuu yule wembamba umepungua.
Nafuu yake ilikuwa ni nini? Umepungua. Mm. Baridi mkoa unaoishi si una baridi?
Una baridi lakini sio hivyo.
Sio ya kufanya ujifunike,
Hamna, ni hali ya kawaida.
ni hali ya kawaida.
Sema kuna muda kuna baridi, kuna
Kuna muda kuna baridi, kuna kipindi cha baridi. Na yale mafangazi yale unayokumbuka yale ya
Mm.
yameshaisha.
Ulikuwa na fungus chini ya ziwa na yenyewe imeisha.
Mm.
Safari ya miaka ya ARV na safari ya 4A9, hebu nieleze kwa ufafanuzi. Tija ulioipata kwenye ARV, tija ulioipata kwenye 4A9.
Kwenye kuelezea hii ya 4A9 yenyewe ni nzuri.
Mm. Mm. Uzuri wake ni upi?
Kwa sababu nimetumia kwa muda mfupi, hata ukiangalia nilivyokuwa nimetumia, nipe simu nionyeshe.
Mm.
Kuna wakati naanza kutumia Mistari miwili yote
Mm.
ilikuwa inaonekana kabla ya kunanii, lakini baada ya kutumia dawa hata zile siku 10 za mwanzo mstari ulionekana kufifia kidogo, lakini baada ya siku mstari umefifia kabisa, na hata kuonekana ule wa pili ulichukua muda.
Mm. Mm. Uchukua dakika ngapi?
Ulichukua muda kabisa mpaka nikakupigia nikiwa nina furaha.
Dakika ngapi?
Sikumbuki, yani nikuta nimeshaona kabisa kwamba huu mstari wa pili hautokei. So unaona ilivyokuwa, huu unaonekana kabisa umenani hii.
Hii ndio ilikuwa. Mhm.
Baada ya hapo ni wa kutafuta, umeona
Mm. Kwa nini kupiga picha vizuri?
hii hapa ingine.
Mm. Na huku kwenu mnapimia sehemu gani?